Bana, imembidi Wema Sepetu akate mzizi wa fitna na kuhudhuria kwenye shughuli, kwa sababu juzi hapa kulikuwa stori nyingi ambazo zinaendelea na kuna interview moja ambayo yeye aliifanya na ilikuwa inatembea, ilienda viral kweli, ambapo alikuwa akiongea kwa nini amekuwa hahudhurii kwenye shughuli za watu wake wa karibu, kwa mfano misiba. Kuna siku pia alisema hahudhurii hata hizi baby shower za watoto kwa sababu yeye anajisikia vibaya kwa sababu hana mtoto. So nafikiri akienda vile anaona watu wanaenjoy na watoto zao, kuna time kama inamkata hivi. As I told you, pia ukirudi kwenye saiko yake ya washikaji zake wa karibu kina Aunty Ezekiel, kina Irene Uwoya, kina Jacqueline Wolper, pia wote sasa hivi wana watoto isipokuwa yeye. So imekuwa kama haimpi vibe kabisa, anaona kama da, hapana, kwa nini tu mimi ndo nakuwa sina mtoto? Lakini mbaya zaidi ni pale aliposema hahudhurii misiba kwa sababu kuna picha mbaya huwa zinamjia anapokaa msibani ama anavyoona watu analia na vitu kama zile pale. Kuna watu mlitoa maoni pia mkasema yote kwa yote kwa mtoto tunakubali na vitu vingine kama hizo hapo, lakini swala la kuto kuhudhuria misibani eti kwa sababu picha what, kuna siku itafika kwenye majanga yake atajikuta yuko mwenyewe kwenye misiba. So it's better pia kama atakuwa anahudhuria kwenye misiba. Kwa kumbukumbu zangu mimi, kama umekuwa ukifuatilia misiba ya watu maarufu, utajijibu mwenyewe kama umekuwa unamwona Wema or what. Sasa juzi bana, I think nilikuwa ni juzi kwenye shughuli ya Harmonize mida fulani usiku, ambapo tulishuhudia Harmonize pia aliweza kupost wasanii ambao walikuwa wamewaalika na wale walio confirm, akiwemo pia Wema Sepetu na wasanii wengine ambao waliwahi kufika pia maeneo ya Mlimani City pale kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa album ambayo ilipewa jina la muziki wa Mama Samia au vipi. Na kwa bahati iliyo nzuri mama aliweza kufika mapema na yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa album ya bwana Harmonize au vipi. Nafikiri kwa historia ya Tanzania pia huenda hii ni mara ya kwanza rais anahudhuria kwenye uzinduzi wa album muziki wa Bongo Flava na anafika mapema. Though nimeona pia bwana Nay wa Mitego ameandika pia opinion zake juu ya Harmonize na album yake, ambapo ameignore kwa asilimia kubwa magoma yote ambayo Harmonize ameyatoa na shughuli yenyewe yote, akisema ilikuwa ni upuuzi mtupu na vitu vingine kama hivyo. Hapo mbele mimi nitakujuza kile ambacho ameandika Nay kama nitapata time. Nikurudishe kwa Wema Sepetu, ambapo wengi tumekuwa tunaona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza Wema alifika kwa kuchelewa kama ilivyo kawaida yake. Kuna watu kwenye comment mnasema amezoea sana hizi tabia, lakini this time around imebidi ajifunze. Ni kawaida, maybe kama ufahamu tu, unapoalikwa kwenye shughuli ambazo mgeni rasmi ni rais, lazima uwe unaelewa kwamba unatakiwa kufika mapema kabla ya rais hajafika. Labda tu ni hizi shughuli zingine ambazo huwa unaziona kwenye viwanja vya michezo na nini, ndio unaweza ukawa unachelewa unafika na unaruhusiwa unaingia, lakini kwenye shughuli kama hizi kwenye makumbi na nini, make sure kabla mheshimiwa rais hajaingia wewe unafika. Lakini ukiachana na rais tu, kwenye maisha ya kawaida jifunze kufika mapema kwenye shughuli kabla ya mgeni rasmi hajafika. So wengi wanasema Wema amekuwa na hiyo tabia ya kujifanya yeye ni special, anafika baadaye, yani ni mtu wa kuchelewa kwenye shughuli yoyote ile. So ukitazama ameshona nguo yake kwa gharama, amependeza mwenyewe, lakini alifika late. Wakati anafika pale rais alikuwa ameshaingia ndani, na unafahamu pia protokali za rais, walinzi na nini, wakasema mpaka pale haruhusiwi mtu mwingine kuingia kwa sababu tayari rais ameshaingia. Kwa hivyo hata kuondoka unafahamu pia ni lazima aanze kuondoka, then wengine nyinyi mtaanza kufuata. Hizo ni protokali. Ndio maana wengine huwa wanashindwa kuhandle hizi situation, kumwalika mgeni rasmi, mkuu wa nchi, wakuu wa mikoa, kwa sababu hawa watu waga wana sheria zao. Na Wema pia amezoea, nafikiri kwenye mialiko mingine bana, yeye anafika baadaye. Unajua, unaamini kabisa kwamba sasa hivi nikifika kila mtu amekaa kwenye siti, watu wote wamekaa, sasa mimi ndio napita, naonekana mimi tu. Hii imekuwa tofauti kidogo, lakini nimesema pia tuitumie kama sehemu ya kujifunza kwa hiki ambacho kimemkuta dada yetu Wema Sepetu, cause ni vitu vya kawaida, lakini jifunzeni. Alieleza mengi, moja kati ya jibu ambalo amelitoa yeye pia anadai anaumwa. Niliona yeye pia ameishia nje akiwa na okay. Alikuwa na msanii mwingine wa kike hapa, nani huyu, walikuwa wameongozana pembeni hapa, lakini shughuli ikawa ni ngumu kidogo kuingia. Sasa nikimkumbuka nitakuja na jina lake, lakini mambo yalikuwa hivyo magumu kweli kweli. Kwa hivyo Shughulini kukawa hakuingiriki. Kwa hivyo dada yetu bana akawa amefanikiwa kuishia nje na kuzama ndani, ikawa ni changamoto. Juzi hii kuna majibu ambayo nimekujuza yalitoka, ambapo yeye mwenyewe alisema kwa nini ahudhurii kwenye shughuli za watu. Sasa nafikiri ameona kwenye hii ya Konde acha ahudhurie, lakini kwa bahati mbaya amehudhuria, ndio amekutana na changamoto kama hii hapa ambayo tumeishuhudia. Kwanza kuingia ndani imekuwa changamoto, lakini pili yeye mwenyewe anadai hayuko poa kiafya, alikuwa anasumbuliwa, lakini kwa sababu ya heshima ya Konde ilibidi aweze kufika. Kwa bahati iliyo mbaya ndio hivyo tena, protocol labda hazijui or what na vitu kama hivyo. Amefika wakati tayari mama mwenye nchi yake ameshaingia ndani ya ukumbi, so yeye akawa amefika after mama kuingia ndani. Kwa hiyo imekuwa changamoto kidogo, labda ilikuwa ni kufuta yale maneno ya watu kwamba huwa hahudhurii kwenye shughuli za watu, I don't know, lakini kwa bahati iliyo mbaya hili ndio jambo ambalo limemkuta dada yetu kipenzi Tanzania Sweetheart binti Madeko, ameshindwa kudeka kwa Harmonize pale. Na nafikiri pia ndio hivyo bana, itakiwa ingie mwishoni wakati watu wote mmetulia mnamtazama yeye tu. Imekuwa bahati mbaya hajaweza kusuccess kile ambacho alikuwa amearrange. Siku nyingine tujifunze kuelewa pale ambapo umeambiwa hii shughuli na mheshimiwa fulani, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hata diwani bana, hata baba yako anapoandaa sherehe ama shughuli yoyote, make sure wewe unafika mapema, yeye anakuja anakuta wote mmekaa sehemu moja, kwa sababu kila mtu akisema mie nitafika baadaye, sasa sijui nani atakuwa wa kwanza. Imagine mgeni rasmi anafika, kila mtu anasema nitaenda baadaye, nataka niwe wa mwisho mwisho, inakuwa sio poa. Hatuna maana kwamba hilo ndio lilikuwa lengo la dada yetu kipenzi huyu, hapana. Bahati imetokea is an accident na vitu vimeweza kuhappen. So tutoe pole nyingi kwa TZA Sweetheart Wema Abraham Sepetu. Hapa ni Marjo, mimi naitwa Samba kwa maana ya SAMBA. Endelea kuenjoy kutokea popote pale ambapo unanitizamia na kunisikilizia. Mimi nitaonana baadaye fulani hivi nikirudi. So see you next time, tell me and you meet again.